Kwa vitu kwa ulikuwa kwanza sasa.
Wewe ndio na story.
Unaona? Basi bodaboda sasa hivi jua limekuwa ni kali kinoma. Unaona itakuwa tutafute miamvuli, wateja wetu wanakuwa wanakaa sehemu quality.
Hata tikiweka mwamvuli kwani mvua inanyesha hapo?
Sio mvua, jua.
Ah, jua kali sana.
Jua kali.
Ah, sasa jua likishakuwa kali, mbona ni kitu kidogo sana?
Lipua lipua.
Tunatafuta ungo tunaziba tu.
We. Au tupige mabati.
Wewe unataka tuweke katika pikipiki? Ah. Katika pikipiki pale tikiweka ule mwamvuli bwana, ile inakuwaga sio imara sana. Kwa sababu kuna muda upepo ukiwa unatembea kwa spidi sana, upepo ukipiga hivi, kama una mteja huku unaweza kujikuta bahati mbaya kafanyaje, ukatengeneza kitu hataishi. Mimi nashauri tupapaue, pige bati pale,
Pige bati. Ushauri wa kupiga bati sawa, kwa sababu bati si litashika.
tuweke na vigae,
Litashika kwenye pikipiki vigae na zulia.
au tutengeneze nguzo kwenye pikipiki tumwage zege
Tunapiga hela. Huo mtatu tunakuwa hawa.
kabisa. Hapo tunatafuta na mlango wa pikipiki. Pikipiki yetu inakuwa ina mlango.
Tunakuwa wateja mwenye bodaboda wawili washa kitu.
Wawili. Unajua watu hawajuagi kama bodaboda.
Ah, Gondo.
Kisweta. Bwana vipi mwanangu?
Safi. Safi bwana Gondo.
Mlima.
Ah, mimi bana namshukuru Mungu.
Mwanetu wa faida.
Sasa bwana Gondo,
Karibu bwana, maana sio kaida yako kufika maskani.
Ana shida huyu.
kwanza nimependa kufika hapa masikani kusema ukweli. Mimi bana ni kuna kitu kimenichanganya. Ila nikasema ngoja nikawaombe ushauri. Umeona? Maana hapa nyie ni washikaji zangu, wewe Gondo, wewe Evasi, umeona?
Kweli maskani mwenyewe wana kauli zao mbiu.
Ehe.
Hapa stori tu kula kwenu.
Kwao.
Kwa hapa stori mzee utazipata.
Kula.
Kula kwao.
Sasa mimi bwana, kila nikitongoza mwanamke nakuwa na aibu. Hata tu nikimwambia bana chochote, yani nikitaka kufunguka moyoni, nimwambie kilichoko moyoni, naaibika. Nashindwa sasa, mpaka nashindwa nisemeje na nifanyeje. Sasa nikasema bwana Gondo, kwa nini asinipe ushauri? Nifanyeje?
Sawa sawa.
Dokta wa mapenzi.
Kwa hiyo nimekuja kutafuta ushauri.
Mtu mwenye D mbili.
Tutakwenda wa mapenzi. Hapo sawa.
Mtu ambaye nina mmoja na saikolojia.
Kuna mbili.
Na D mbili.
Nimelala hapa.
Mimi katika swala mapenzi kumshauri mtu napendaga sana. Kwa sababu mapenzi ndiyo maisha.
Mapenzi ni maisha.
Mapenzi ndio maisha. Ukikosa mapenzi hauwezi kuishi. Hivi unajua binadamu ana jasho kwenye ubongo?
Jasho.
Ubongo una jasho.
Tupite humo humo, tupite humo.
Kuna ukungu katika ubongo. Umeelewa? Kwa hiyo ukipata ukungu ule, maana yake pale upwilu umezidi sana, na upwilu ukizidi sana ni tatizo. Muda mwingine maisha usiyapeleke kilaini laini. Kaza
Kigumu, kibampam.
kibampam, kihadi kwa zaidi.
Hivyo.
Wanawake ukiwachukulia kiutaratibu taratibu, baadaye wanakunyanyasa.
Na dharau juu.
Sasa bwana, hapo unatakiwa ukienda kwa mpenzi wako, unajua mapenzi haya kila mtu ana life style yake.
Mteja au kwa ushauri mapenzi sehemu nyingine tena.
Mteja huyu.
Hawa wateja zako bana na wenyewe.
Halo. Msumbufu huyu.
Chana naye bwana wewe, atafuta nani watu wengine. Kwani sisi tumeshakuwa maarufu.
Sasa lazima tikushauri vizuri.
Ehe.
Wewe una mpenzi na yupo. Wanawake wa siku hizi hawataki mtu umbembeleze bembeleze sana.
Ndio hivyo. Shabalo shabalo hakuna.
Mapenzi yanataka ukauzu,
Ndio hivyo.
Yaani ukauzu.
ubandidu.
Kipampam.
Unajua wengi hawa wanaomegewa kwa sababu gani? Wengi wanachukulia mapenzi kama sehemu ya fashion show.
Ananyukiwa. Pap. Mpe.
Wewe unatakiwa uwe kauzu.
Ndio.
Sasa hapo ndio ni
Ukifika pale ulembi, piga nyanya.
ndio.
Ndio.
Unampiga na nyanya tu.
Piga nyanya.
Piga nyanya tu.
Piga nyanya.
Hakuna kuemba.
Mwanzo mwisho. Mtoto analainika.
Nyanya.
Mtoto na nanili analembo.
Nyanya.
Aya.
Hajalala hajaamka.
Nyanya.
Hajafurukuta nyanya mwanzo mwisho.
Hapo ndo heshima na adabu.
Inapoanza kupatikania hapa hapo.
Yaani mimi bwana Gondo, mimi ndo maana nakukubali.
Sawa?
Una ushauri mzuri. Umeelewa?
Sana
Kwa hivyo mimi hapa na ngoja ni
Na hapo huwezi kupata ujasiri kama hujakung'uta hivi vitu. Oh.
Pige vitu.
hebu nipige hapo kidogo basi.
Lipua, lipua, pige vitu mistari kadhaa.
Lazima upige chuma.
Sawa, niwashie kitu hapo.
Kichwa kipo?
Ukifika pale wewe wembi.
Haya.
Mpe. Unaonekana sio mvutaji kweli. Lipua, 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 lipua. Mpe apige vitu. Mpe apige vitu.
Haijakubali ujue.
Piga mistari kadhaa.
Sema banki ni bangue.
Bangi ni banguwe.
Ukapige nyanya.
Nikapiga nyanya.
Ukapige nyanya vizuri. Au nawe kwa mademu. Kuna ushauri mwingine sehemu?
Huyu anapendaga timpeleke na nini mjini na bodaboda. Sema banki ni bangue.
Ah, mteja wetu.
Bangi ni banguwe.
Nikifika pale nimpige nyanya.
Nikifika pale nimpige nyanya.
Shughuli ishaisha.
Ah. Usizidishe.
Unalia nini? Leti basi.
Yasiwe mengi.
Endelee.
Sasa bwana we.
Bangi ni bangue.
Bangi ni banguwe.
Nikifika pale nikapiga nyanya.
Nikifika pale nisikimpige nyanya.
Au usimpige, kapige nyanya.
Kapige.
Kapige nyanya, usimpige, kampige nyanya yule.
Hey.
Heshima ya mwanaume ni kumpiga nyanya mwanamke. Unafaa ndugu yangu kuwa
Ana kichwa chepesi yule, kapiga mistari miwili tu hii.
miwili tu. Kilio hicho.
Bwana, mpaka udenda umemtoka kama fuliko.
Ah! Kuna kichwa kweli huko? Kachukue mteja, kamchukue.
Hey.
Kamchukue. Hiyo hela hiyo.
Aya, bwana.
Hiyo hela hiyo hela.
Huyu alituambia timpelekee sumu.
Anataka kujiua.
Anataka kujiua eh.
Hilo dili.
Maisha magumu eti anajiua.
Oh, ya Yesu na boye. Yesu. La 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 la. La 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 Yesu.
Allah.
Oh. Ya Yesu na boye. Oh no. Ya Yesu. La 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 la.
Allah.
La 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 Yesu.
Allah.
Oh no.
Allah.
We vipi? Sasa mambo gani ya kwanza kupondana nyanya? Kaa chizi vile.
Allah.
Kisote, hebu acha mambo ya kijinga basi. Mambo gani ya kwanza kupondana nyanya kiasi hiki?
Allah.
Oh, Kisote, hebu acha mambo ya kijinga sawa. Unajua usiniletee pigo za kishamba mimi. Mambo gani ya kwanza kupondana nyanya kiasi hiki lakini? Unajua toka ufike hapa mimi sikuelewi, unaniponda nyanya unaanza kujinengusha nengusha kama mwanamke hapa, sikuelewi.
Ila si nimekupiga nyanya, nipiga nyanya, piga nyanya, mtoto umeeleweka.
We chizi nini? Kunipiga nyanya nini sasa?
Yaani mtoto umeenjoy, mtoto nimeona umesisimuka, mtoto nimeona umeingia nanili kingi, mtoto naona kama kivile unani Kisweta.
Oh babu, acha pigo za kishamba sawa? Usiniletee pigo mimi za kishoga shoga kwangu, sizi mind kabisa. Sawa? Yaani wewe kama umeshindwa kunitongoza mimi niambie nikutongoze. Wewe umeshindwa? Masuala kuja, unajua na kuona siku nyingi unajizungusha zungusha tu na kuangalia tu na kujua na kuona kama vile mtu ambaye una akili timamu, kumbe hamna kabisa, si ndio?
Ila kumbe naona hujaeleweka. Sasa ngoja nikalete sehemu nyingine.
Leta.
Nikupige nyanya, nikupige nyanya mtoto mpaka utalegea, tutakubali.
Oh babu, acha ujinga. Yaani acha mambo ya kijinga kabisa. Mimi mwenyewe chizi vile vile. Kwa hiyo chizi wako ukiniletea mimi nikiuamsha kwangu hapa hapa kaliki. Yaani nikiamsha chizi wangu mimi hapa hapa kaliki babu. Kwa hiyo sio mimi nakuangalia naongea nawe kistaarabu tu alafu kanichukulia poa. Kudanganya. Basi endelea kunipiga nyanya. Si unaona utakuwa umemaliza, nipige nyanya.
Nipige nyanya.
Ngoja nikajipange upya.
Kajipange. Nunua kabisa hata tenga zima uje unipige nalo. Tutakuwa umemaliza.
We sio tenga, natakiwa nije na fuso.
Au sio?
Utaeleweka tu.
Alafu acha pigo za kishamba, kama umeshinda kunitongoza niambie mimi nikutongoze sasa.